Asifiwe.
Amen.
Wajua sisi wanadamu, mwanadamu awaye yote yule, kuna anga ambazo hukumbana nazo, huwa ako nazo zile anga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna anga mwanadamu hukumbana nazo ambazo huwa katika mawazoni mwake. Anga ni kwamba yale matatizo ama zile shughuli ama yale majukumu ambayo hukumbana nayo ya yeye mwenyewe binafsi. Yale mambo huwa yanaweza yakawa masumbufu kwa akili yako mpaka yakakuweka mbali na Mungu. Sasa wakati ukishaingia kwenye hatua ya maombi, hatua ya maombi ni hatua nyingine tofauti na yale mambo ambayo ulikuwa uko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hatua ya maombi ni hatua ya kumwendea Mungu aliye katika ulimwengu wa roho. Sasa ili kumwendea, lazima kwanza uanze kumtafakari na kuanza kuona ukuu wake na kusimulia ukuu wake na kulinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati wa Moi ilikuwa kabla asimame, ile sherehe zikiendelea, watu walikuwa wanatumbuiza nyimbo pale za kumsifu yule Moi. Wanamsifu baba mtukufu rais, nyimbo zote za kumsifu yeye. Na zitaendelea mpaka zitafikia mahali atasikia raha moyoni, anainuka na kile kirungu chake. Si ilikuwa hivyo? Anainuka. Kwa sababu gani? Zile sifa. Hasa pale akiinuka, ahadi anazitoa. Anatoa ahadi. Maziwa alikuwa anagawanya. Ndivyo hii ndivyo Mungu alivyo. Ni sharti kwanza kuwe na nafasi ambayo imemleta yule Mungu karibu katika maishani mwako kabla uchukue hatua ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtafakari ni kule kumleta karibu, lakini kule kuondoka tayari na kuomba tayari, sikufichi, Mungu huwa ako mbali sana na wewe. Kwa sababu gani? Mawazo umekuwa nayo, shughuli umekuwa nazo, pengine hakuwa na wakati na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa mbali kama Mama Magi kule aliko, alafu na huku, wajua nikimwongelesha jambo lolote kule, hata kama ni la undani, kulipata kule inakuwa ni nani, ni hali hali sana, si ni hivyo? Lakini nikienda polepole mpaka nikiwa karibu na yeye hapa nikimwelezea, si atalisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ushoka Bwana, zitafakari sheria zangu mchana na usiku. Anza kumtafakari Mungu kwanza, alafu ukishamtafakari huwa anasongea karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona tofauti wa mtu ambaye ameshiba na mtu ambaye ako kwa maombi. Hawa watu wakiingia katika anga ya kuomba, hawa watu ni watu wawili tofauti, kila mmoja atabehave tofauti na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua watu wawili ambao wamefunga, mtu mmoja ambaye amefunga alafu na mmoja ambaye ameshiba. Nenda nao kwa kesha ya maombi ukaone vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambie tusimame tumwabudu Mungu. Alafu kule kuabudu kwako usiimbe mara mbili, imba mara moja tu. Sema hakuna wa kufanana na Yesu. Wamesimama watu wawili, wa kushiba na yule mwenye amefunga. Hakuna wa kufanana naye. Alafu anza, Baba nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Alafu hukutazama wale watu wawili, uone vile watakavyo behave tofauti, mwenye ameshiba na mwenye amefunga. Hutakosa mmoja atafanya hai, tapiga miayo hapo tu. Mmoja atakaukiwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni anga mbili tofauti. Kwa sababu gani? Mwenye ameshiba, anga ya kushiba inamtatiza ndani, pengine digestion ya chakula inafanyika, mwisho atasinzia. Maana digestion ya chakula ikianza kufanyika kwa tumbo, mwanadamu mpaka atasinzia tu, si ni kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Kula sima ya moto saa saba saba hivi, alafu nenda kazini, na kazi iwe ni ile ya kuketi umetulia pale, unapanga panga katuni, alafu ile inakuja katuni moja moja pa, alafu natulia dakika 2, inakuja katuni nyingine pa, alafu natulia. Hapo tarajia nini mtu kusinzia tu? Ile sima ya moto ikianza kudigestiwa pale ndani itasinzia. Lakini mtu ambaye hajakula chochote inakuwa ngumu kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye hajakula chochote unapata anga yake, hajakula chochote kwa madhamiria ya kwamba amefunga, ile anga yake inakuwa tofauti.
Akishaingia kwa maombi hang'ang'ani, anaingia tu. Anaingia tu kwa sababu gani? Amefunga. Ile aina ya kufunga ni kujinyenyekeza kwa Mungu. Yaani amemleta karibu Mungu, ameadhibu mwili, ameweka roho pamoja na Mungu, amesongelea na Mungu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona kwamba Mkristo anastahili awe amefunga ama hakufunga, awe na kanuni za kumsongelea Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona, kumsongelea Mungu kwa maombi ukitumia zile kanuni zake unamwaza. Mnajua maana ya watu kuweka nyimbo za kuabudu na nyimbo za kusifu. Mnajua hiyo? Maana ya kuweka nyimbo za kuabudu ni kwamba zile nyimbo zina entertain ile spirit ya Mungu kushuka, yaani kusongea karibu na wanadamu. Kama vile ambavyo Moi alikuwa akisifiwa, anasikia roho vizuri kabisa. Hata wewe ukisifiwa unasikia vizuri. Hakuna kitu kinakuwa tamu kama kusifiwa. Ukisifiwa sikia tamu zaidi, lakini usiposifiwa usikia chungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi ndivyo Mungu alivyo. Wakati watu wanapomsifu ama wanapomwabudu, unaona kwamba ile ni aina ambayo huwa ule utukufu ni zile sifa, ndio inaitwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujui maana utukufu ni zile sifa, ule yaani ile hisia ya kusifiwa vile inainuka, ndio ule utukufu. Ndio maana Mungu akatengeneza malaika na makerubi mbinguni wanamwabudu. Sasa vile wanavyomwabudu na kuinuka na kuabudu jina la Mungu, ile hisia ya ambayo huwa anaisikia ndio zile nguvu unazisikia zinashuka kupitia. Zile nguvu zinashuka kupitia kwa Roho ya Mungu, huwa iko hivyo, ndio maana inakuwa ni Roho Mtakatifu anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa iliwekwa maabudu ili iwe hatua ambayo mtu itamfanya asongee, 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 asongee karibu na Mungu. Kuna tofauti ya mtu ambaye ataamka na kuanza tayari kuomba, maana kuna watu huamka asubuhi, ameseti alarm amke saa 11:30, kwa bahati mbaya ameibwa na usingizi akaamka saa 12. Huyu mtu kuomba ataomba vya maajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shaona mtu akiomba nguo ziko hapo. Baba ninakushukuru, achukua nguo na ikapu, nakushukuru kwa ajili ya wako, nguo kachukua kachi. Amenipa hii. Anaomba mwishowe katika jina la Yesu nje. Ashaenda, Bwana nitangulie. Inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kunao na umuhimu wa mtu kwanza kumtafakari Mungu kwanza, kutafakari Mungu kwanza, tafakari ukuu wake kwanza. Zile nguvu za Mungu zinashuka. Zikishuka zile nguvu za Mungu huwa zimekuja kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimekuja kucollect yale maombi ambayo naomba. Zimekuja kushiriki pamoja na wewe. Unaona Yesu Kristo alienda kule mlimani. Alipoenda pale mlimani aliomba. Alianza kuomba. Maana alihisi kuna dhiki inakuja mbele zake. Akaanza kuomba, akaomba, akaendelea kuomba zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoendelea kuomba zaidi, kuomba zaidi, maandiko yanasema na kwa sababu alikuwa kwa dhiki nyingi, akaendelea zaidi kuomba, malaika wakashuka kutoka mbinguni. Yaani kule kuomba na kuomba, kuomba. Kwanza alichukua hatua ya kwenda mlimani. Alafu akaanza kuomba, akaomba, akaomba, akaomba mpaka malaika wakakuja wakafanya kikao na yeye. Petero akawa amesinzia, akajaribu kuchungulia, akaona roho zikiwa zinafanya mashauri. Ibrahimu na Elia akawaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wakimsaidia, uwepo ukabadilika. Aliomba mpaka hali ikawa ni kama tone, yani kama damu. Lakini alichukua hatua ya kuomba kitambo, zile nguvu zishuke mpaka mtu uombe, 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 uombe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona utofauti ulivyo kwenye hatua za maombi. Si kuenda asante Bwana Yesu, asante. Asante. Haya, tuendelee. Unaona kuna umuhimu mtu ajichovye kwa maombi, ajichovye kwa maombi mpaka abadilike. Wajua Musa alikuwa akienda mlimani, anaenda anaomba muda mrefu. Na kuna mahali alienda mpaka watu wakadhania amekufa kabisa huko. Aliposhuka ikawa sauti imebadilika, sura imebadilika, huwezi kuitazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona mtu wa kuomba sana na mtu ambaye haombi sana, sura zao huwa ziko tofauti. Yule amezoea kufunga macho hivi na kujimimina moyo wake mbele za Mungu, na yule amezoea kufungua macho kuangalia picha zile mbaya mbaya, ukatazama unajua huyu wako tofauti. Maana yule anayeomba huvikwa nira ya Mungu. Hata ukienda kwa mchawi atakwambia huyu anaomba sana. Maana anajua, ashajua huyu anaomba sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kuwa mtu wa maombi mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua nyingine ni kwamba lazima kabla uende kwa maombi utenge wakati. Usiende kwa kuharakisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha iwe ni wakati ambao umeupangia kwa ajili ya kumwendea Mungu. Usiende kwa kuharakisha. Kama unaona ulikuwa na haraka nyingi, endelea na zile shughuli zako. Mungu wapendwa ni Mungu ambaye hakuna mtu yeyote anayeweza kufananishwa na yeye Mungu. Na yeye hupenda watu wamwendee, akasema kwenye neno lake ya kwamba njoni tusemezane, asema Bwana. Maana kusemezana ni kikao kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusemezana ni kikao. Si kuenda ghafla ghafla kwa haraka. Panga wakati wako, kama unaona ambavyo ilikuwa kwa desturi ya Petro na Yohana, walikuwa na desturi, walipanga time ya kwamba kila siku tutakuwa ikifika masaa haya saa 9 tunaenda kwenye kanisa la Mungu. Sasa ilikuwa huo wakati wa mopanga kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni kikao cha mwanadamu na Mungu na kusemezana. Yale mambo yanakutatiza, unachukua wakati wa maombi, unasemezana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatakana iwe tabia ya Mkristo. Wakati unaona ni maudhi yanakutatiza, unakuwa na wakati unaupanga kwamba ikifika saa fulani nitaingia ndani. Nikiingia kule ndani sitaki mtu anisumbue. Unaingia unasemezana na Mungu. Unaweza ukachukua hatua kama unaona anga ya mawazo ni kubwa zaidi na kutatiza, chukua Biblia soma kabla uanze kuomba. Ama kama unaona kwamba itakuwa shida kusoma Biblia, anza kuimba Zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imba wimbo wa kuabudu, inakutayarisha roho yako kuweza kukutana na mfalme Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua huwezi enda kwa rais. Huwezi enda kwa Rais Ruto bila appointment. Si ni kweli? Jaribu kuenda bila appointment kama utaweza. Utasimamishwa pale geti na swali ni moja tu. Uko na appointment? Utaambiwa jibu ni rudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo lazima uwe na wakati, ndio ile appointment. Unaweka wakati wako na Mungu, ikifika wakati nitaenenda. Unajua maana ya Biblia kusema ndio yenu na iwe ndio? Unajua maana hiyo ni kwamba mkisema ndio, ikifika ile wakati mmesema ndio, huwa mbingu inashuka kuja kuangalia kama mmetekeleza nini ile ndio yenu, na kama je ni wangapi wako hapo, anachukua register. My friend, unaweza kuja kanisani mwaka mzima, lakini mbinguni ukawa unahesabika haujawahi kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hiyo? Kwa sababu gani? Mkisema tutakutana hapa saa 3:40, alafu ikifika ile saa 3:40, tukisema tukutane hapa ibada zetu, mtangazaji atangaze ibada zetu zitaanza saa 3:40. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, hiyo msema amen. Tukisema ibada zetu zianze saa 3:40, Bwana asifiwe. Amen. Malaika amesema kanisa la Grace of God wamesema ibada yao itaanza saa 3:40, inawekwa tiki pale. Ikifika ile Jumapili saa 3:40, malaika wa kanisa hili tumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa kanisa hili hutumwa. Kila kanisa liko na malaika wao. Ndio maana unaambiwa madhabahu hazifanani nguvu. Huwa ni hiyo ametoa hapo. Malaika wa kanisa hili hutumwa akaja.
Kwa ajili ya kuangalia ni nani ameingia kwenye huo wakati. Haya, akija anapata mama mmoja ndio ako hapo. Kuna makanisa mengine huenda hata akakosekana hiyo pastor kabisa yupo. Anakuja saa 4 hajahubiri tu, praise God. Ahubiri amalize nje. Sasa huyo pastor register mbinguni ajulikana hakuingia kanisani mwaka mzima, washirika pia nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona hiyo hali vile ilivyo. Ni lazima ya kwamba ndio iwe ndio, kuwe kuna time ambayo mwanadamu ameipanga na anaitekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatua ya kujiandaa kwenda kwa maombi. Ni lazima uweze kujitayarisha kwa sababu unaenda kwa mfalme. Wewe sahihi ukaambiwa uende kwa Ruto, unaweza ukavaa nguo mchoro mchoro kweli? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukavaa hivi hivi? Ama utavaa, kuna mwingine anasema nitavaa mchoro mchoro ili niende kumwambia hivi basi ndio nilivyo. Ili nipate msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wacha nitoe mfano hawa wazee. Ukiambiwa uende kwa mama mkwe unaweza enda na kipande kweli? Uweze enda kwa mama mkwe na kipande? Lazima utavaa vizuri ndio uende hapo kwa heshima. Ndivyo unavyoenenda kwa Mungu. Ujue Mungu ndiye ambaye amekuumba. Kwa Mungu ndio unaweza enda hata kama na kile kipande, lakini kwa kunyenyekea. Ndio maana maandiko yanasema walivaa nguo za magunia, ishara ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hii ishara ya kupiga magoti na ile ya kunyosha mikono juu, ile ni ishara za unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaona mtu anaomba kwa hivi, Baba nakushukuru maana sababu wewe unastahili. Ushaona mtu hapo? Ushaona mtu anaomba hivyo?
Wako wale Waislamu wanaweka
Eh? Anaomba hivyo?
wanaita kufunga swala hivi.
Eh. Ah, kule kufanya hivi.
Wanafunga swala.
Baba nakushukuru kwa sababu wewe unastahili. Ukiona mtu anaomba hivyo kweli unamsikiza kweli? Ama mtu akuje kwako wewe amekuja kukuomba kitu na akuje ile kiukali ukali, utamsikiza kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ya kuomba ni ishara ya unyenyekevu. Unamwendea Mungu aliye hai ili akupe suluhisho ya yale mambo ambayo yanakutatiza. Sasa unaenda kwa unyenyekevu. Ndio maana unaona maandiko, walivaa nguo za magunia, walijishukisha chini ili waweze kuzungumza na Mungu. Aina ya kufunga ni aina ya kunyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufunga ni aina ya kunyenyekeza. Ananyenyekea, anaenda mbele za Mungu. Yaani amemuleta Mungu karibu. Sasa ukiona unataka kuomba, naona anga haiko, anza kuimba zile nyimbo. Chukua wakati kidogo, uimbe zile nyimbo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua nafasi uanze kuimba zile nyimbo kwanza, imba zile nyimbo kwanza, imba zile nyimbo kwanza. Kunao umuhimu wa watu kuimba hata kama ni dakika, hata kama ni nusu saa. Unaimba tu, unaimba tu. Sana sana nikianza kufundisha mafundisho ya uimbaji huwa nasema wakati kama unaimba na unaona hakuna uwepo wowote ule, sikiza Roho anakwambiaje. Akikwambia stop uombe, stop uombe muda mrefu. Kuna mawili, kuomba muda mrefu ama kuendelea kuimba zile nyimbo kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Hizo ni mambo mawili. La tatu, ama uamue usibadilishe ki. Bwana Yesu asifiwe. Uamue uende na ki ile ile, lakini uchange format. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hiyo nyimbo inaimba, hiyo biti inaimba ya kwamba unaweza ukasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Umeimba hiyo format hiyo hiyo ya mara tatu, unaona haiendi, unabadilisha. Maisha yangu ni umpe nani mimi, maisha yangu yote nampa Yesu atawale. Ki bado ni hiyo, lakini format umechange. Wakati unaona haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu. Wakati unataka kuomba unasikia anga haziko, jaribu kubadilisha mambo atakao kupeleka kwa Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yatakao kupeleka kwa Mungu bado, maana wakati masumbufu yanapokuja katika maishani mwa mtu, jambo la kwanza anastahili aende mbele za Mungu. Na ili aende mbele za Mungu, Ulete ule uwepo karibu, ile roho ya Mungu kwanza kwa mambo mbalimbali. Ule uwepo ukishakuja tu, zungumza yale yaliyo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unazungumza yale yaliyo ndani ya moyo wako, unazungumza. Ndio maana unaona watu wakianza kuomba, utamsikia Mungu akisema, Baba, katika jina la Yesu, angalia shida ninazozipitia. Utasikia mtu akisema hivyo, na akisema hivyo huyu mtu ana kasoro, ana nati hapa, anatakana zipigwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ukweli, mtu akianza kuomba ataanza kusema, Baba, ninakushukuru maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni mpaka uanze kufanya nini? Kuongea ukuu wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unaanza direct, utaomba wewe mpaka ukimaliza, hata mwenyewe roho yako itakushuhudia kwamba ya maombi hayakwenda popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni kweli? Akasema, je, ni saumu gani niliyoichagua mimi? Bali ni saumu ya kuvunja vifungo. Lakini kabla uvunje vifungo, vinavunjwa vile vifungo na nguvu za Mungu kupitia kwa jina lake Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kunao muhimu wa sisi watu wa Mungu kujikusanya mioyo yetu kwanza. Tunajikusanya mioyo yetu kwa sababu kuna anga utakumbana nazo nyingi. Sasa hii hapa kuna watu wana anga nyingi kule akilini. Kwa sababu gani? Tulikutana hapa Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale umekumbana nayo wiki ni mengi. Biblia hakuligusa kutoka Jumapili mpaka leo ndio umeligusa. Si ni kweli? Hakuna amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata kuna wengine za kwa hajaomba hapa kutoka Jumapili mpaka sasa. Hajaomba. Akibahatika sana aliomba mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnafikiria hakuna hapa mwenye hajaomba? Mnafikiria hakuna? Yuko. Hajaomba. Kunao nafasi na sababu ya mtu baada ya kwamba amekuwa na muda hajakuwa na Mungu, wakati ukimwendea Mungu, lile wazo umekuwa nalo, zile plani ulikuwa nazo, ili zitoke hapa ndio mwendee Mungu. Anza kuweka hapa nyimbo kwanza, ama aina ambazo zitakuacha wewe ziweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna wavulana na wasichana hupendana, na akipendana mwingine si umwaza mtu mwingine, anamwaza mwenzake kwa kule, anamwaza kana kwamba yuko hapa, si ndio? Kumwaza ni kumleta mtu karibu. Si mwingine huwaza mwenzake mpaka akasema sikulala mimi, nikifunga macho hivi nakuona. Maana amekesha kumwaza. Asingemwaza angekuja kweli? Asingekuja. Sasa kule kumwaza Mungu huwa kuna fanya nini? Kunamleta Mungu karibu. Ibrahimu akasema, hata alikuwa ni baba wa imani, akasema alitindikiwa na imani, lakini alipozitazama ahadi za Mungu hakusita kutokuamini. Aliziwaza zile ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoziwaza akaziona ni kuu, na akajua kwamba Mungu anaweza kufanya lolote ambalo amekusudia kulifanya na ambalo ameliahidi. Akatiwa nguvu kutokuamini kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile aina ya kumwaza unamleta Mungu karibu na unapewa imani sasa ya kumwendea yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni funguo hiyo, ishike. Kule kumwaza unamleta karibu na kunajenga imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunajenga imani yako kwa sababu unapomwaza Mungu utamjua ya kwamba Mungu ni mkuu, hashindwi na lolote. Sasa imani yako itapanda na kujaa ndani yako. Hapo ikishapanda na kujaa, unaanza kuomba sasa. Ndio unaona mara zingine kuna mtu mmoja alianza kuongea shida zake, akaongea akaongea akaongea, vile kadri anaongea yeye hakujua, lakini ilikuwa roho yangu inasikia, roho yangu inaugua vile anavyoongea. Nasikia anaendelea kunijaza zile hali ambazo anaongea, kwa sababu ni hali ambazo ni chungu anazipitia. Nikamwambia, ndugu, kufikia siku ya leo hizo hali zikome mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaambia hizo hali nimezifunga mara moja. Kuna watu washanipigia simu hapa, ndugu ushanipigia simu kaniambia nimeota hivi na hivi. Nikwambia nenda na hautafanyika lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni nini? Moyo ukiwa umejawa na neema ya Mungu, imani ya Mungu ndani, ukipata jambo tu ambalo limetatiza mtu, unasikia ule moyo umefika mwisho tayari. Imani yani imepanda tayari, unaamrisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu ambaye ni muumba.
Lakini ni Mungu wetu sote. Lakini kiupande mwingine wa maombi ni Mungu wako wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu wako wewe binafsi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mungu wako wewe ni tofauti na huyu, si ni kweli? Ni tofauti. Mungu wako wewe ni tofauti na Mungu wangu. Ama hiyo point haiwaingii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naeleza zaidi, anayotenda kwa huyu tofauti na anayotenda kwa yule, si ni kweli? Anaweza kuwa Mungu kwa huyu na asiwe Mungu kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isikuchanganye, ni ngumu hiyo, lakini isikuchanganye. Lakini Mungu unapomwendea unamwendea we Mungu, wewe mtu peke yako. Ndio maana maandiko yanasema Mungu wa Ibrahimu wakati alipomzaa Isaka, Isaka alikuwa na Mungu wake tofauti, lakini alipofika kwenye njaa ambayo alikuwa hawezi, anateseka kwenye njaa na ikawa hakuna uwezo wa yeye kufanikiwa, Mungu wa babake Ibrahimu alimtokea. Ushaona, ushasoma mahali kwa maandiko panasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sawa? Ushasoma hiyo mambo. Unaona ile tofauti ya vile alivyo. Mungu wa Isaka alikuwa tofauti na Mungu wa Yakobo alikuwa tofauti, lakini Mungu wa baba yao Ibrahimu alikuwa anawatokea hawa wana. Ndio maana Mungu akamwambia Isaka kwamba ni mimi Mungu wa baba yako Ibrahimu, nimekuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unaona Mungu unapomwomba ni wewe binafsi. Sasa kama na wewe binafsi, kuwa na wakati Mungu ili awe Mungu na atende mambo ya ajabu, inategemea vile jinsi ambavyo umeichotea hiyo roho yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa na kipawa kizuri, lakini ukiwa huna wakati wa kukichotea, kukinyenyekea na kusongelea kwa maombi, kikawa ni useless. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni za kujipeleka katika maombi. Kuna watu wana vipawa vikubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile kipawa kufunguka ni mpaka ujifunze aina fulani za kumwendea Mungu za unyenyekevu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojifunza hizo hali, ndipo unaona sasa ule uwepo wa Mungu ambao utakuwa kila mara unausogelea sogelea utakubadilisha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakubadilisha tu na utakufungua mambo mengi sana. Ndipo kuna nasema kunao muhimu wa mtu kutafuta uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule uwepo wa Mungu ukikuzoea ndani ya maisha yako, hata usipofanyiwa deliverance, ule uwepo unakufanyia deliverance free. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtu wa kuomba muda mrefu. Jifunze kuomba muda mrefu ili ndio uweze kupata usaidizi wa Roho Mtakatifu. Lakini uende tayari hivi, unajua maombi yana ngazi tofauti, yako na ngazi kadhaa wa kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema nitaomba kwa akili na nitaomba na kwa roho pia. Na ninapoomba kwa roho, yani kwa lugha, akili yangu inapata matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo maana ya kusema mtu lazima aombe muda mrefu ni kwamba ule wakati ukianza kuomba huwa bado hapa kuna mawazo yote. Kama ni sufuria hujaliosha litakuwa bado liko hapa. Kama kuna nguo hujazifua itakuwa bado ziko hapa. Na huku naomba bado. Baba ninakushukuru kule na waza sufuria hujaliosha. Baba nakushukuru kule na waza mtoto amefukuzwa shule. Huwa bado yako hapa yale mawazo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni mpaka uendelee kuomba ile anga ile iondolewe, uondoke. Ndege ikianza kuondoka hapa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama sina ufahamu ule wa sana wa kuhusu ndege ikianza kupaa, lakini kuna vile huwa inapaa hapa, inaondoka. Na ikiondoka kuna mahali inafika ina settle vizuri, ambapo hapo mahali mwenye amefunga ukanda anaweza kaambiwa wewe fanya fungua tu mkanda. Si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama inaondoka na haijatulia kwa laini vizuri, huwa uruhusiwi kufungua mkanda. Unajifunga ukiwa hapa chini mpaka iende mpaka ishike kwa barabara yake vizuri. Alafu sasa ndipo unaweza kufungua mkanda. Bwana Yesu asifiwe. Na yule wa kutembea anaweza kutembea pale kwa ndege, lakini hawezi kwamba inaanza kuondoka hapa, iko hapa bado iko hivyo, alafu eti mtu atembee. Hakuna hiyo, sijaiona. Hata kama sina ufahamu mzuri wa ndege.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ndege kule kupaa kwake ndo aina ya maombi mtu anavyoinuka kwa maombi kumwendea Mungu. Unajua hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa pata huo ufahamu. Vile ndege inavyoinuka hapa chini kuenda anga tofauti, ndivyo Mkristo anavyoenda katika maombi anapoanza kuenda, kupanda, kuruka, ndio hivyo ndio inafaa. Iko the same same hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona, usipozingatia hayo unaweza ukainuka kwa maombi ukaomba, ukaomba, ukamaliza, na ikawa bado umeomba ukiwa na mawazo yako yote haujaingia kwenye hiyo anga ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukaomba na akili zako na ukamaliza na akili zako na ukaondoka ukaenda na umeomba. Ndio Mungu akasema, na najua mnatamka kwa maneno yenu, lakini mioyo yenu imbali na nami. Unaweza ukatamka maneno yako hivi na akili zako ukatamka, lakini roho haiko. Ni mpaka roho, akili na kinywa chako vikusanywe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikusanywe kwa pamoja, vitamke maneno moja, ambapo hapo ndio huwa ni roho sasa amekushika. Ukijaribu kuzuia usiombe, unasikia unamiminika kuenda, ukijaribu. Kwa sababu gani? Roho, akili, mawazo, kila kitu akili zimechanganywa kwa pamoja. Hizi ni vitu wakati ukianza kuingia kwa maombi lazima ziwekwe kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapata kitu kweli?
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukishajua hayo mambo, hautakuwa na haraka unapoenenda kwa kuomba, kwa sababu huwa roho inawaza, akili, moyo una vile unawaza, akili kuna vile imepatwa na mambo, akili ndio hupatwa na mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikio na macho, sikio huona, nani husikia? Macho huona, huchukua information wakapeleka kwa akili. Wakipeleka kwa akili, akili naye akishindwa anateremsha wapi? Moyo ndo jiko kuu litapika. Sasa moyo utakuwa unapika, akili inawaza, macho nayo yanatazama, alafu hapo hapo unaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza hii maandiko yanasema, kwa kinywa cha mtu hubariki na kwa kinywa cha mtu hulani. Yaani ile ile kinywa kimoja analani yako. Unaona vile vilivyo tofauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unapoenda kuomba vikusanye vyote kwa pamoja viende mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natengeneza mtu ambaye atakuwa vizuri katika maombi.
Amen.
Si watu wa kupiga miayo kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wala si watu wa kusinzia. Hapana, ni watu wa kujua naenda kwa maombi. Mara nyingi wanakuambia ninakuombea, si ndio? Huwa pengine niko mahali kwenye siwezi kuomba hapo, lakini huwa nataka nikienda kujiombea jambo la mtu sina haraka. Bwana Yesu asifiwe. Natulia, alafu naanza, Mungu nakuomba kwa ajili ya huyu mama. Naenda one by one katika maishani mwake, moja baada ya lingine. Ndio maana baada hapo nasema sasa nilisikia nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi ya kuenenda mbele za Mungu bila haraka na uende kwa kutulia, Mungu naye hukusikiza hivi. Hata babako mzazi mwenyewe, wacha mama, unaweza ukaenda ukamwelezea juu juu na akasikia, lakini baba ukimwendea juu juu hata shika hata moja. Si ni kweli? Umwendee na jambo lako juu juu tu mwelezee na uondoke, atakwambia basi wewe nenda ukatafuta wakati ndio uje unieleze vizuri, maana mimi sikusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo alivyo Mungu, maana mwanadamu ni mfano wa nani? Wa Mungu. Kama babako ukimwendea haraka haraka atabaki hera hakusikia kitu. Mungu ni mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako kuwa na kikao maalum na Mungu, ndio maongezi yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaongea yote ambayo yanakutatiza. Tusienende kwa kuharakisha. Unaweza ukakombolewa kama unaenda muda mrefu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakombolewa na unaweza kuonyeshwa mambo. Unaonyeshwa mambo, ni ngazi hizi. Unaonyeshwa mambo. Ukienda muda mrefu kwa maombi, unaomba, unaomba, unaichochea nafsi yako, unatoka kwenye ile anga ya mawazo ulikuwa nayo, uende mpaka mwisho, unasikia moyo umewezwa nao, unapata breakthrough. Ukienda hapo hapo ndipo sasa unaweza ukapata maono ukiwa umefunga macho unaomba. Unaona Roho anakuonyesha hivi. Mwisho unaambia nimeona jambo fulani, nimeona jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale manabii walikuwa wakienenda, unaona Elia alienda mara 7 kwa maombi. Anaenda anaomba muda mrefu, alafu anamwambia Elisha, hebu nenda ukaangalie.
Anaenda anaangalia, anamwambia hakuna kitu. Anarudi tena kule kwa maombi, anaomba muda mrefu, alafu anamwambia nenda. Maombi ya muda mrefu huwa yanaleta majibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa yana matokeo mazuri. Ndio maana maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Muombe bila kukoma. Roho wa Mungu husaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba, lakini kuna anga ambayo yeye Roho wa Mungu huingia. Si mtu ambaye ameenda sekunde mbili hapo ametoka, anatarajia Roho wa Mungu aje asaidie kuomba. Wapi na haupo hapo kwa maombi. Umesema Baba, katika jina la Yesu umetoka umeenda zako. Roho wa Mungu atakuja saidia wapi? Si mpaka wewe umetulia kwenye hiyo anga, umeendelea bado uko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako ukienenda kwa maombi tulia.
Ukienda kwa maombi tulia.
Mwingine anaenda kwa maombi anawaza masufuria, anawaza yale mambo ameambiwa kule mengi. Sasa sio ule wakati wa maombi, ni wakati ndio yale mambo amekutatiza ndio muelezee Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa maombi ndio wakati ambao ueleze ule uchungu wako mbele za Mungu. Si ushaenda kumuelezea mamako uchungu wako? Mimi nishaenda kumuelezea mama, mama mimi basi siendelee, hata nikana kama nilaniwa kitambo. Nikaenda kumuelezea nikamwambia mama, hebu nibariki. Akaniambia mwanangu, sijakulani mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilimuelezea uchungu wote. Sasa si ushawahi pia wewe kumuelezea mamako mzazi, mama mimi basi napitia jambo fulani, napitia jambo fulani. Sasa hivi ndivyo ambavyo inastahili. Ukienda mbele za Mungu ndio umuelezee. Umwambie Mungu napitia jambo fulani, napitia jambo fulani, napitia jambo. Sasa hapo ndipo unachukua nafasi unamuelezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukichukua hatua hiyo ambayo nakwambia, umalizi siku za kuhesabu, unaona matokeo yameshafanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona mambo yanabadilika tu. Wewe chukua tu hiyo hatua. Alafu hapo utaona hata kama kuna jambo lilikuwa limefungwa zamani, ukilala kidogo vile umeshamaliza kuomba, ukilala tu, Mungu anakuonyesha mahali fulani palifungwa, mahali fulani palifungwa. Na kama unaona kile kifungo ni kikubwa, atakuelekeza wewe Mungu, nenda kwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakuelekeza mahali kwa sawa. Lakini kama hakuna maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eliya alipokuwa kwa maombi kule mlimani, kile kisima kilipokauka maji, Roho ya Mungu ilimwambia nenda mahali fulani. Unapokuwa mtu wa maombi, wakati challenges zikishatokea, Roho ya Mungu anakupa njia, nenda ukafanye jambo fulani, ukafanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye maombi ndio unaweza ukaamrisha mambo yakafanyika pale pale. Kwenye maombi umeenda unaamrisha maombi, unaongea na Roho wa Mungu, unaomba na Roho wa Mungu na malaika wa Mungu huwa wako katikati ya yale maombi yako unapoomba. Kama hujui ujue hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapojitoa kwa maombi, huwa Roho ya Mungu iko hapo na malaika wa Mungu huwa wako hapo. Unaweza kumwambia malaika wa Mungu, nenda ukaachilie fedha zako kule. Sasa unapozingatia hayo, anaenda, maana malaika waliwekwa wakutumikie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui ujue hivyo, malaika waliwekwa wawatumikie wanadamu, na kila mmoja na malaika wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa elewa, unapozingatia hayo mambo, ghafla tu kwa muda mchache utaanza kufunguliwa katika ulimwengu wa kiroho, uanze kuona sasa, na utaanza kujawa na mafuta ya maombi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafuta ya maombi humiminwa wakati mtu anapokuwa na desturi ya maombi. Anamiminiwa yale mafuta mpaka mwisho anakuwa na breakthrough, hang'ang'ani. Watu wakiimba nyimbo moja ashapata breakthrough kitambo, lakini wengine wanakuwa ni kama wale aina fulani ya poleni, aina fulani ya mlevi ambaye kuna walevi ambao akikunywa pombe mpaka apige chupa 4 ndo alewe, ndo asikie stimu imeanza kumpanda sasa, si ndivyo? Wako walevi wana namna hiyo, mpaka kunywa chupa 4 ndo aanze kulewa, lakini chupa moja hasikii chochote, mbili hasikii chochote, hata kama ni kilalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wale walevi wengine ambao wameisha akipata chupa moja mbili ashapotelea kitambo. Nafananisha na watu katika roho ambazo zimebubujika katika ulimwengu wa roho wa Mungu. Kuna watu mpaka wapigie albamu nzima ndio aanze kuomba asante Yesu, asante Yesu. Mpaka uimbe albamu nzima ndio sikia asante Yesu, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni kweli wako hivyo? Utaimba albamu ya kwanza isha nyimbo 8, uimbe korasi zingine, uimbe wengine wako bwi. Chayo na mali mtu anaimba jamaa hata ametulia kwa hivi.
Ukimaliza kuomba, ukimaliza kuimba bado watu kuomba, unaona jamani anza hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitengenezee nafasi ya kumwendea Mungu, uone vile Mungu ambavyo hujitokeza kwa haraka sana. Tusimame na